Jambo la kwanza ni washukuru sana wananchi wa wilaya ya Ikungi kwa kazi kubwa walioifanya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa kukipa Chama cha Mapinduzi kura nyingi za kishindo. Katika wilaya ya Ikungi tuna kata 28, lakini tuna vijiji 101, tuna vitongoji 539. Kati ya vitongoji hivyo vyote, kitongoji kimoja hatukufanya uchaguzi. Na sababu ya kutokufanya uchaguzi, kwa bahati mbaya mgombea wa chama cha Chadema alifariki siku mbili kabla ya uchaguzi kwa ajali ya pikipiki. Kwa hiyo kitongoji kile kiliahirishwa uchaguzi wake. Lakini vitongoji vilivyobaki 538, Chama cha Mapinduzi kimeshinda vitongoji 536. Lakini vitongoji viwili kwa bahati mbaya basi wenzetu walivichukua. Kwa hiyo kati ya vitongoji hivyo, kwa hiyo kwa Ikungi wanachama na wananchi wote kwa kweli tunawashukuru, tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini kuiamini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwenye uchaguzi huu, kwa kupatikana ushindi huu, huu ushindi haujaja kwa bahati mbaya. Ushindi huu umekuja kwa kazi kubwa ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo watu wa Ikungi ni kama sasa wametoka kule walipokuwa zamani kwenye kudanganywa, sasa wameelewa nini ambacho serikali yao inafanya. Kwa hiyo na kwenye uchaguzi huu tumekwenda kushindanisha maneno na kazi. Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kimefanya kazi kubwa ndani ya wilaya hii ya Ikungi. Kimeleta miradi mingi, serikali imeleta miradi mingi kwenye eneo hili la Ikungi. Kwa hiyo wananchi walikuwa wana kazi rahisi tu ya kuangalia maneno na kazi. Kwa hiyo kazi zilizofanyika ndizo ambazo zimeweza kutubeba sisi. Kwa mfano, tuzungumzie kwenye kata anayotoka tu makamu mwenyekiti wa Chadema kaka yangu Tundu Lissu, pale tu anapotoka nyumbani kwake, kwenye kijiji anachoishi alichozaliwa kinaitwa Mahambe. Kijiji kile kuna mradi mkubwa wa hospitali ya wilaya yenye zaidi ya bilioni 2 na pointi ambazo Rais Mama Samia amezileta pale. Lakini kwenye kata hiyo hiyo kuna chuo cha VETA, chuo kikubwa kabisa kenye hela nyingi zaidi ya bilioni 2, na zenyewe zimewekwa pale kwa ajili ya miundombinu ya VETA hiyo. Kwa hiyo wananchi hawa wameelewa nini ambacho serikali inafanya ama nini ambacho Mama Samia amekifanya kwa miaka mitatu. Ndani ya hii miaka mitatu, fedha ambazo zimeletwa kwenye wilaya ya Ikungi ni hela nyingi sana. Tukianza na ujenzi wa shule mbili, shule mpya yenye kwenye sekondari ya Kuhi Mtaturu ambayo tumefika pale, lakini kuna hela nyingi zimepelekwa pale kama bilioni 1 na milioni 88 ambazo zimepelekwa pale kwa ajili ya ujenzi, ni kwenye wilaya hii ya Ikungi. Lakini kama hiyo haitoshi, tuna ujenzi wa nyumba mbili za walimu katika shule ya sekondari Makilawa, nako pale kumepelekwa hela na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania milioni 220. Hizo zote ni fedha ambazo zimepelekwa pale. Lakini wakati huo tuna ukarabati wa madarasa kwenye shule kongwe nyingi, shule ambazo ziko hapa, kuna Misugaa, Utaho, Mwisi, Mungaa, Puma, Ubia, Tuntu, Mkundi, ujenzi wa matundu ya vyoo, zimepelekwa fedha nyingi karibu milioni 236. Hii yote inaonyesha namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais kwa miaka mitatu ametenda kazi kubwa na kuleta hela nyingi mno katika wilaya yetu hii ya Ikungi. Lakini pia tumekuwa na ukamilishaji wa zahanati kwenye vijiji vya Euka, Mahonda na Mtavila, zaidi ya shilingi milioni 200 zimepelekwa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini tuna utengenezaji wa samani za ofisi zimeletwa zaidi ya milioni 200. Kumekuwa na fedha zingine kwa ajili ya ujenzi wa jengo la hospitali, jengo la utawala, kitaalamu wanasema OPD, zimeletwa hela shilingi milioni 350.